Ni nderemo, ni vifijo, ni shangwe, ni furaha, ni raha. Mashabiki wa klabu ya Yanga wanasindikiza ubingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup 2024 wakiongozwa na Ali Shabani Kamwe ambaye amemkamata Mwali, lakini pia na beki kiongozi Kisiki Dickson Job akiwa na miwani ya kigaidi kabisa. Hawa ndio waliosimamia furaha ya angalia, sikia wimbo, sikia wanachoimba wananchi, wanasema kanyaga kanyaga moto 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 unawaka na moto unawashwa na wananchi. Wanasindikiza kombe lao kuelekea makao makuu ya klabu ya Yanga maeneo ya Jangwani. Ulikuwa uko wapi wewe wakati Yanga anachukua ubingwa wa 30? Lakini ulikuwa uko wapi wewe ukishuhudia Yanga ikichukua ubingwa mara tatu mtawalia wa kombe la FA ambaye kwa sasa mdhamini mkuu ni CRDB Bank? Hicho unachokiona ni kilele cha furaha kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Wananchi wameamka. E bwana, wananchi wanadamshi, wananchi wanaamsha popo. Wanasema kama kuna benki nyingine itaanzisha kombe wao watachukua. Wanasema hata vikoba vikianzisha kombe wao watachukua. Wamechukua kombe la NBC, lakini pia wamechukua kombe la CRDB, lakini wako tayari kuchukua kombe la benki yoyote. Kwao Yanga wana hasira na makombe, lakini pia wana hasira na benki. Kwa kama kuna benki yoyote ikianzisha kombe, jua wananchi Yanga wataliacha. E bwana, haya unayoshuhudia hapa ni kupitia Choice Sports TV ambao tunakuletea kila kitu kutoka maeneo haya ya viwanja vya bandarini, na haya ni maandamano ya kuelekea makao makuu ya klabu ya Yanga. Hii ni furaha kubwa kwa wananchi, wamezoea sasa furaha. Misimu mitatu bingwa ndani, misimu mitatu bingwa kombe la FA, na Azam akithibitisha kwamba ni kibonde mbobezi anapokutana na klabu ya Yanga kwenye masuala ya mataji. Yanga walimpasua Coast katika jiji la Arusha, Yanga wakampasua Azam katika jiji la Tanga, na Yanga wamempasua tena Azam katika ardhi ya Amani. Hivi ndivyo hali ilivyo. Tazama usafiri, magari ya thamani kubwa yakiwa maeneo haya, na haya yote yakiwa yanajaribu kuona nini ambacho kinawezekana. Tazama wananchi wako taratibu, kama wanampeleka bibi harusi wanakwenda kuoa, hawana haraka, wanajua nini wanachokifanya. Yanga raha bwana, tazama furaha hiyo, na kombe ndo hilo linapita magorofani. Mwendo kasi likiwa sehemu ya msafara. Kwa mara ya kwanza gari ya mwendo kasi inasindikiza ubingwa wa kombe la CRDB Bank, kombe la Yanga. Haijawahi kutokea klabu yoyote katika mpira wa nchi hii kushuhudia kombe lao likisindikizwa na mwendo kasi. Hawa ni baadhi ya Watanzania ambao tayari wamejijaza kwenye mwendo kasi wakiwa sehemu ya ubingwa wa kombe la CRDB Bank ambalo limebebwa na klabu ya Yanga. Watu wote vichwa nje wakitizama ubingwa wa klabu ya Yanga. Amini kwamba Yanga wameandika historia ya kipekee na historia kubwa sana katika maeneo haya viunga vya jiji Dar es Salaam. Hakuna kinachoruka njia zaidi ya kombe la Yanga. Tazama ufuasi, maandamano, tazama bwana George beki Dickson Job. Dickson Job akiwa amesimama akiwaonyesha wananchi kombe lenu ndo hili hapa.
Onyesha wananchi ubingwa wenu ndo huu hapa, na wanaimba huko, unaweza kusikia, unasikia wananchi hao, wananchi hao, wananchi hao. Bwana, niletee Jobu karibu nimuone. Mlete Jobu wewe, mlete Jobu. Na huyo ndo Dickson Job, beki kitasa, beki mzawa kabisa ambaye kwa msimu huu hakika amekuwa akifanya vyema sana kwenye kikosi cha wananchi waite Yanga, na hiyo ni hali ilivyo ndivyo hapa mjini. Na kizuri ni kwamba hichi unakiona hakitokei tu kwa sababu una timu ya kokota okota. Kikosi cha Yanga hakika msimu huu wana timu nzuri na wana timu bora pia. Warembo wa Yanga hawa hapa sasa. Shughuli sio ndogo, mambo sio madogo. Wananchi mambo wanayaweza, na hichi ndicho unaweza kushuhudia. Hawa ni wananchi na wanasindikizwa na msafara mkubwa wa mwendokasi, mabasi ambayo yanabeba abiria ambao wanaelekea kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa lugha rahisi unaweza kusema kwamba jiji la Dar es Salaam limezizima, jiji la Dar es Salaam limetii bila shurti maandamano ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wakisindikiza kombe lao, kombe la CRDB Bank msimu wa 2024.
Sio mara yetu ya kwanza kuchukua hili kombe. Kama una kumbukumbu mwandishi, tumelizoea. Sisi tukicheza na Azam finali tuna uhakika wa kulichukua, isipokuwa changamoto za jana, mechi ilikuwa ngumu, lakini pressure mimi haikuwepo kwa sababu tushazoea.
Fei ulimuona jana mwaneno yule.
Wewe nani?
Mtoto wenu yule. Fei Toto.
Kwa Toto anataka kujiona yeye anajua mpira. Toto anajua mpira, lakini sio kwa kuikimbia Yanga kwenda kwenye timu zingine anasema kwamba anajua mpira. Yanga itabaki kuwa Yanga na Fei atabaki kuwa Fei. Kwa hiyo unapotoka kwenye Yanga kuenda kwenye timu nyingine, wewe mpira basi tena. Huyo mtoto anatapatapa, lakini mpira ndio ushakufa tena.
Kwani hamtaki washaini wakienda sehemu nyingine?
Unasema
Hamtaki wakienda sehemu nyingine wawe bora tena?
tunakuambia hivi, kwa kucheza ligi yetu ya Tanzania hapa, Yanga ndio bora zaidi. Hakuna timu ambayo bora kama Yanga hapa. Wewe mwenyewe umeshuhudia hata za kimataifa. Yanga kwa ubora gani? Rais wa CAF anaipongeza Yanga. Ushasikia mnaipongeza Simba? Ushasikia anaipongeza Simba?
Wa Simba wanasema wao ndio mabingwa bara na visiwani.
Simba ni wangapi sasa hivi? Eh?
Simba wanasema wao ndio mabingwa bara na visiwani, wamechukua muungano.
Yanga alikuwepo wakati wanachukua. Alishiriki.
Wanasema mliwakimbia.
Tumewakimbia sisi au ratiba imetubana? Sisi tumkimbia Simba. Kwa nini kwenye ligi hatukumkimbia? Useme kwenye Mapinduzi tumemkimbia. Ratiba imetubana, sio kwamba tumemkimbia. Kwenye ligi tumecheza naye mechi mbili. Tumempiga 5-1, tukaja tukampiga 2-1. Simba yuko wapi? Sisi tumkimbie Simba? Tumkimbie Simba sisi?
Ana makombe mawili
Yeye ndo ametukimbia kwenye bwei. Yeye alikuwa kwenye bwei, alikuwepo. Ameshindaje kufika fainali? Tukuulize wewe sasa, unayesema tumemkimbia. Yeye alikuwepo kwenye FA. Kwa nini kwenye FA amekimbia? Sisi tumefika fainali.
na anasema naye ana makombe mawili alichukua ngao mbele yako.
Hapa ngao sio kombe, blaza. Ngao sio kombe, ngao ni ubao. Hata wewe mwenyewe unaweza ukachonga nyumbani kwako ukauweka. Kombe huwezi kuchonga blaza. Ubao hata wewe unaweza ukachonga ukaupaka rangi ukauweka nyumbani kwako. Kombe huwezi kulichonga. Kombe ni kombe na ubao ni ubao. Mimi niishia kusema kwamba wakiendelea kumshikilia Mo, tutachukua hii taji hata mara 100. Wahindi siku zote sio wawekezaji. Waarabu sio, hawezi kuwekeza kwenye mpira Mo. Mwekezaji wa biashara sio mpira, kwenye mpira hawezi. Yule angedili na masuala ya biashara. Wahindi mara nyingi wanakuwa na ngoma zao kama ile Kuti Hoteli, ndio ngoma zao.
Unaweza kuimba hiyo?
Nakuomba hivi mwandishi wa habari, kama wataendelea kuushikilia uongozi ulionao wa Mangungu, wataendelea kumshikilia mwekezaji huyu, asiongeze wawekezaji wengine, tutalibeba kombe mpaka watu watatuchukia. Hata ndugu zao tutakuwa hatusalimiani. Hili sio tutakuwa hatusalimiani. Tunaomba kama Simba wanajielewa, wabadilishe uongozi na Mo asiwapangie masharti ya kuwa mwekezaji yeye peke yake. Walete wawekezaji wengine ambao wana mantiki kwenye Simba.
Na wanasema msimu ujao wanataka makombe yao yote waliyopoteza.
Wanasema
Msimu ujao wanataka makombe yao yote waliyopoteza.
wapi na wapi mwandishi, Yanga ipo, sisi tunalipea tu kidogo, tunaongezea watu makini tena kidogo. Wao wanaenda kutafuta mwalimu, wanaenda kujenga timu, waje wachukue kombe kwa Yanga.
Hizo ni ndoto.
Hizo ni ndoto za bunuwazi. Hawawezi kamwe kwenda kujenga timu na kwenda kutafuta kocha hapo akachukua kombe. Hawachukui tena. Mwakani tena tunachukua ligi kuu. Mimi kama hatutachukua ligi kuu, mimi niko hapa hapa tawi la Jangwani, ndio waambie. Ukweli ndio huo. Hawawezi wakajenga timu, hawawezi wakatafuta kocha hapo wachukue ubingwa. Ubingwa kwa sasa hivi hamna. Tunachukua ubingwa mara 5 mfululizo. Hiyo nakupa true.
Sawa.
Sure.
Jomba, lolote la kumalizia?
Fresh na mbio mwanangu.
Kama umechukua ubingwa wa FA, umechukua ubingwa wa ligi, nini ambacho unaenda kuzungumza msimu umemalizika?
Kama kawaida. Sisi ni mabingwa, tumechukua ligi kuu, tumechukua na FA. Kwa hiyo kinachobakia kwamba sasa kwa msimu huu Yanga ni bingwa wa vikombe vyote ambavyo kwa wameshiriki, isipokuwa kikombe kimoja ambacho kwa kilikuwa hakina faida yoyote wala hakina maana yoyote. Kwa kile kikombe ambacho kwa hakina faida katika nchi, Yanga anachukua. Kwa hiyo nyinyi mmeona kombe la ligi kuu Yanga kachukua, ni kombe ambalo lina faida na linamweka katika bingwa sehemu nzuri.
Naenda kule. Sogea kwa huko.